Katika mwendelezo wa ziara ya elimu ya sensa kata kwa kata, mkuu wa wilaya ya Kigamboni Fatma Nyangassa ameweza kupata nafasi ya kuzungumza na walemavu na kuelezea umuhimu wa sensa.
Lakini lengo kubwa kuu ni kujua jinsi gani idadi yetu ilivyo, serikali inaweza kuchukua ile idadi na kuifanyia kazi kisayansi. Sasa serikali iweze kupanga mipango yake ya maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nisingependa nichukue muda mwingi sana, na ndio maana niliwaomba wataalamu wetu kwanza watoe maelezo ya awali, alafu na sisi wote hapa mwenye swali anahitaji ufafanuzi atoe swali lake apate ufafanuzi, ili mimi nisiwe na muda mwingi wa kuwaweka zaidi kuongea mambo mengi zaidi, kwa sababu naamini kikubwa hapa ni nyie kupata uelewa wa kutosha jinsi gani hili zoezi litafanya nini, litafanyika, na kwa nini serikali ina umuhimu wa kulifanya.
Pamoja na hayo, mkuu wa wilaya amechukizwa na baadhi ya wazazi wanaochukua nafasi ya kuweza kuwaficha watoto wenye ulemavu, kwani na wao ni binadamu na wana haki ya kuhesabiwa.
Kuna wenzetu ambao tumekuwa tukisikia taarifa mbalimbali, mzee pale amezungumza, wanafichwa, watu hawataki kuwatoa. Kwani mtu mwenye ulemavu hana haki ya kuhesabiwa? Kila Mtanzania bila ya kuangalia tofauti yoyote, aidha ya kiumri, ya kimaumbile, ya kiafya, ya nini alionayo, ana haki ya kuhesabiwa.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa walemavu wilaya ya Kigamboni wamemshukuru mkuu wa wilaya kwa kutoa uamuzi wa kuweza kuwashirikisha ili na wao waweze kupata nafasi ya kuweza kuijua elimu ya sensa.
Mimi kwanza namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuitisha semina hii, kwa sababu ilikuwa tunakaa hatuelewi elewi, lakini mheshimiwa akasema hapana, sisi wakati tunafikiria mwenzetu anafanya, kwamba juzi amenipa taarifa nahitaji kuonana na watu wenye ulemavu. Bahati nzuri na nikatekeleza ile agizo lake, nikakusanya wenzangu, tuko hapa tupata semina ya kuhusu masuala ya sensa. Kwa hiyo sisi kwa niaba ya wenzangu nasema sisi tunaonekana tuna bahati kubwa, ametujali Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yetu, kwa sababu sio wote wanapata bahati kama hii. Unaona, eh? Na mheshimiwa ana kazi nyingi sana za kufanya, lakini ameona apoteze angalau dakika 2-3, saa moja aje kuongea na sisi. Kwa hiyo sisi kina nani? Amejali kwamba sisi ni watu kama watu wengine na ametuthamini. Kwa hiyo mimi binafsi yangu namshukuru sana kwa niaba ya wenzangu.